Mimi ni diwani wa kata ya Mbwawa niliyepewa dhamana kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 mpaka sasa leo tarehe 19 tumemaliza muda wetu jana kama sio juzi, tumevunja rasmi baraza la madiwani kwa kipindi chote cha miaka 5. Kazi yangu ilifanyika kama inavyompendeza Mungu kwa namna ambavyo niliwaahidi wananchi nitafanya nini. Nimejitahidi sana kufanya yale yote niliyoahidi, mfano kuboresha miundombinu ya barabara za mitaa. Hiyo nimeifanya kwa 80% kwa sababu barabara za mitaa yangu yote minne hazikuwa zimefunguliwa. Sasa baada ya kupata zile fedha za milioni 10 10 kila kata, basi mimi kata yangu ikatengeneza barabara 35 zikafunguliwa na nyingine zikaboreshwa. Kwa hiyo hiyo kitu imefanya wananchi kufurahishwa sana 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 na jambo hilo, kwani walikuwa wanatembea maporini, hakuna barabara, lakini kwa sasa hata nyinyi wenyewe kwa macho mkiona, mnaona barabara za mitaa zimefanyiwa kazi. Lakini sambamba na hilo, kama mnavyoona, kata yetu hii haikuwa na maji takriban miaka 9 mpaka 11 kabla ya uongozi wangu sijaanza. Kwa bahati nzuri tulipata bilioni 1.5 mwaka 2021 tukaletewa maji. Kwa sasa hata mkipita mkiomba maji barabarani mnayapata. Kwa hiyo kwa 80% tunasema tunashukuru Mungu, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru baraza la madiwani kuhakikisha maji Mbwawa tumeyapata kwa 80%. Kwa sasa ukienda mtaa wowote unapata maji, ingawa bado maeneo madogo madogo ya huko mbele hayajafanikiwa, lakini na sisi pia tuelewe hata mbuyu ulianza kama mchicha, taratibu taratibu na maeneo mengine yatafikiwa. Lakini maji hayo hayo kuna baadhi ya eneo, mfano kule Madabala, kuna eneo linaitwa Madabala, lenyewe lilikuwa likupata maji miaka yote, na hata ule mradi wa bilioni 1.5 kule kulikuwa bado hakujafikiwa, lakini eneo lile sasa hivi limepata maji kwa
CCM oye! Mafiga matatu oye! Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Mbunge oye! Na mimi diwani oye!
uhakika. Kuna kizimba kimoja pale sasa hivi wanachota maji, kwa kuwa walikuwa wanatoka pale mbali wanakwenda Visiga kutafuta maji ama kuja huku Mbwawa, ni sehemu mbali kabisa. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu na wao wamepata maji ya kutosha. Lakini upande wa nishati ya umeme, umeme na wenyewe ulikuwepo, lakini kwa juhudi zetu ambazo tumefanya tulipoingia mwaka 2020 mpaka sasa hivi tuna 80% kama sio 100 umeme umepatikana. Umepatikana umeme vijijini kwa maana ya REA, lakini na TANESCO. Kuna baadhi ya maeneo mpaka TANESCO na kuna baadhi ya maeneo wapata umeme huo wa REA. Na ile eneo ambalo nalizungumzia la Madabala, na kwenyewe kule kulikuwa hakujapata umeme miaka yote, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge amekwenda kufanya namna huko, na sasa hivi tumeletewa umeme eneo lile. Eneo lile sasa hivi wameshapeleka nguzo, wameshapeleka nyaya, na sasa hivi wameanza kukagua ili kuwapa watu control number kwa ajili ya kulipia waweze kuingiza umeme maeneo hayo ya Madabala. Lakini tunakwenda kwenye mambo ya afya. Afya, kipindi chote hicho ambacho tulikuwa sijaingia kwenye muda wangu, hali ya afya ilikuwa ngumu, hasa zahanati zetu hizi upatikanaji wa madawa yalikuwa ni changamoto, lakini wazee hawa kupata vitambulisho vya tiba vilikuwa na ni changamoto sana. Lakini tunamshukuru Mungu tulivyoingia madarakani mwaka huu 2020 mpaka sasa hivi kwa 90% changamoto hizo za zahanati zetu kuhusu dawa, tiba na nini kila kitu zimepungua sana sana sana. Na tulivyoingia madarakani tulipambana kuhakikisha wazee wanapata vitambulisho vya tiba, na mpaka Mpaka sasa kila mzee mwenye miaka 60 na kuendelea tayari wana vitambulisho hivyo vya tiba, ingawa haviwasaidii sana, lakini tunasema kwa namna moja au nyingine wamepata kianzio cha kusema kwamba yeye ni mzee na anapata matibabu.